Inasemekana kwamba wanawake wanakutongoza sana, sababu kubwa nasema ni macho.
Wanawake wananisumbua sana. Sasa
Umeamua kuwekeza kwenye nguruwe.
Nguruwe sijawekeza, ile ilikuwa ni promo.
Bana, bado tuko kwenye viwanja vya Sabasaba. Nimekutana na mmoja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Mambo vipi?
Shwari.
Mzuka?
Mzuka ni mwingi sana.
Nini kimekusababisha ufike Sabasaba leo?
Majukumu of course, mimi kama mchekeshaji tayari kuna majukumu nimeingia na baadhi ya ubia na baadhi ya client, baadhi ya kampuni. Kwa hiyo nipo kwa sehemu ya majukumu, lakini nipo kwa sehemu ya kukutana na mashabiki zangu in a real way.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Yanga mmekuwa wenye furaha sana msimu huu, na haswa pale ambapo mmemchukua Chama kwenye chama lenu la Yanga.
Kweli kabisa. Yaani kitendo cha sisi kumsajili Clatous Chama ni tumefurahi sana, tumefurahi kwa kweli. Kwa sababu kwanza ndio silaha ya mpinzani wetu. Kwa hiyo mategemeo yetu na matarajio yetu kwenye usajili huu, cha kwanza hata kabla mechi haijaanza, cha kwanza tumeshinda, na pindi mechi zitakavyoanza tutashinda mara mbili mara tatu zaidi.
Zamani mlikuwa mnasema Chama mzee, sasa hivi vipi?
Nani alishawahi kusema Chama mzee? Yaani kuna sijawahi kusema mimi Chama mzee.
Hadi wewe.
Chama mzee, Chama mimi ndio mchezo, mimi niko Yanga bado namshabikia Chama na namsifia Chama. Kiasi kwamba kuna mashabiki wa Yanga baadhi wakaanza kuni suspect kwamba wewe mbona unakuwa unasifia upinzani, lakini mimi nilikuwa naongea ukweli kwamba Chama ni magical.
Inasemekana kwamba wanawake wanakutongoza sana, sababu kubwa nasema ni macho.
Wanawake wananisumbua sana. Sasa hizi vitu ni vingi. Sasa hizi kuna macho, hela, umaarufu, urefu, six pack, kifua.
Wewe una six pack. Ha? Wewe unashinda jimu.
Yani jinsi shindi hizi ni ziko natural. Wanasema hizi kuna man made na kuna natural. Hizi ni natural six pack created by supernatural power.
Tupe historia yako kwa kifupi tu, maisha yako na kuingia kwenye sanaa.
Yani mimi ni msomi mzuri. Mara baada ya kuhitimu nikaenda kujitolea kufundisha, nikaajiriwa, mimi na tajiri mmoja huko sana, nilishika pesa nyingi sana, nikamiliki simu, nikamiliki accessories nyingi. Mwisho siku wakati naendelea na maisha ya kawaida nikawa na muda wa kujipiga picha, wa kujichukua video. Ndio video ambazo zilipata nafasi ya kupendwa na kutizama wakati mimi nafanya mambo yangu. Kwa hiyo nikaona na kila sababu ya kuishi maisha yangu na kuishi maisha mengine. Lakini mwisho siku maisha mengine yamejipa zaidi kuliko yale maisha yangu. Mwisho siku nimetwist moja kwa moja huku, maisha yanaendelea.
Kwenye birthday yako ilikuwa hatari sana. Wadhani nini ulikipenda na nini ambacho ulikuwa hujakipenda wewe?
Ni nature yangu mimi na uhalisia wangu. Mimi napenda sana kuwa real, napenda sana kuishi na watu, katika namna ya ukweli. Kwa hiyo ile kitu watu walipenda, ndio maana nilivyowaita wakaitika. Yeah. Na sio tu birthday, yani chochote. Mimi nikisema jamani njoeni sehemu fulani, mimi MR Mwanya naombeni mje mnisupport, watakuja wengi sana.
Kwa nini umeamua kuwekeza kwenye nguruwe?
Nguruwe sijawekeza, ile ilikuwa ni promo. Ilikuwa ni promotion tu, ila kusema kwamba eti nimewekeza milioni 700 kwenye nguruwe, hapana. Yani watu ndio maana siku hizi wananiomba sana hela yani. Yani vibomu vimekuwa ni vingi sana, ila ni tangazo kama tangazo lingine, ni the way ambavyo nilipromote.
Na ni msanii gani ambaye anakuvutia wa comedy hapa nchini Tanzania?
Msanii ambaye ananivutia kwa upande wa ucheshi ni Anko Zala. Anko Zala ananivutia sana. Ni multipurpose, the way alivyo, the way ambavyo nimekutana naye, yani the way ambavyo anafikiria kutengeneza mawazo, ana akili kubwa sana ya ucheshi. Zo ni mkorofi mkorofi, afu anapenda wamama, lakini hao ni madhaifu yake, ni maisha yake mengine. Lakini kwenye swala la kazi anafanya vizuri sana.
Inasemekana mnaonekana sana kwenye sini tofauti tofauti na mrembo Usna na Deti.
Hapana, ile ni kazi tu. Yaani hamna kitu kama hicho. Usna hapana, yani siwezi kabisa. Usna ni kama dada yangu, mimi ni kama kaka yake, mimi nina mwanamke wangu na mahusiano yangu. Hivyo.
Watu wanasemaga eti ukizima kamera hao wanakuwaga na mambo yao.
Hamna kitu kama hicho. Sasa tungekuwa hapa, tungekuwa tayari tushashurubashuriwa na mayuti ya sugu na maukimwi na magono. Ila ni kazi kama kazi nyingine. Ndio maana watu bado tupo.
Ni kitu gani ambacho tukijui kupitia wewe?
Kitu ambacho hamkijui kupitia mimi, mimi ni kiongozi bora sana. Miaka ijayo tegemeeni kuniona kwenye nyadhifa za juu sana za uongozi. Yaani kama sio rais wa kikundi chochote cha ujasiriamali, basi waziri yoyote wa michezo yoyote.
Nitie mwanao yule mwenye kapelo.
Na Shafi, unaitwa?
Anaitwa nani? Njoo naye. Aha.
Shafi unaitwa?
Shafi, unaambiwaga kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao huogopi kabisa.
Siogopi sanini, nategemea.
Hebu tuambie mabaya huyu mwamba.
Mwanya kiukweli hajawahi kunifanyia mabaya kutokana na tumeishi muda mrefu. Kama Sasa mimi namuogopa, najuaga yeye sometimes akizingua namtumbua, naambia nisikilizie, kuna ango na vita za kwangu.
Ndio uoga umeanza hapo.
Jiheshimu blaza. Kenya Mwezi.
Tupe historia yako fupi wewe, kama wewe kuingia kwenye sanaa na kuwa karibu na Mr. Mwanya.
Kuwa hadi hapa nilipo niseme pia ni juhudi na ni Mungu. Kuwa karibu na Mr. Mwanya naona ni nafasi. Blaza aliona kwamba nikipiga na dogo kuna namna fulani. Sababu nakumbuka nilivyotoka kwa Mwanya, mi kesho life ndo likabadilika nikawa noma, watu wakamjua Shafi na vitu kama hivyo. So huyu ni moja part ya maisha yangu kinoma noma.
Mbona kwenye party mbalimbali, yani kwenye sini mbalimbali, Mr. Mwanya anajibegea ugali mwingi sana, unakuta yeye yuko na Husna tu.
So mbaya.
Kuna chochote kinachoendelea?
Hamna bwana, Mwanya ana mahusiano yake kabisa na Suni anaoa. Zile ni content. Hata mimi sana shoot na watu wengi, na shoot na Rudiva. Wote si wanangu, wale ni familia zetu. Kwa hiyo tunafanya kazi na wadada, watu wasichukulie kama tunakuwa tunatoka nao kimahusiano. Zile ni kazi, watu wengine watakuwa wanaogopa sasa kufanya kazi na sisi.
Na wewe unajibebisha sana kwa Lulu Diva. Watu wanasema, lakini
Mwanangu sana ni familia.
ni kitu gani ambacho labda tukijui kutoka kwako?
Hawajui kwamba mimi huwa sipendi kuonekana wa ajabu live yani, si unajua? Vile vituko wanavyoviona kwenye content live huwa sipendi sana kuonekana kichaa kichaa vile. Wenge wenge.
Ni kitu gani saini yako kubwa zaidi ambayo ilikupeleka sana viral?
Naona sasa hivi viko vingi. Cha kwanza kilichonitoa ni ile Mr. Maswala.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni kilichoenda kilikuwa ni kile maswala ya kuwa kwamba ni siku zote unaondoka kanisani mapepo huwa ni maskini. Kiliondoka kikafanya vizuri, lakini sasa hivi kuna hospitali. Ile hospitali ile imekuwa noma, imebasti, watu wanaipenda na nini, imekuwa ni content kubwa, so imekuwa Kinyamwezi sana.
Noma sana. Neno lako la mwisho?
Mimi nawapenda sana, naipenda Global. Nakumbuka baada ya kufanya vizuri walishaniita nikafanya interview pale Mjengoni, so thank you so much, Mungu azidi kuwabariki bwana.
Inakuja tena hiyo. Hapana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Unyama ni mwingi sana. Nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi. Hii hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.